Eneo hili linaitwa Nyamaragara. Kijiji chenyewe cha Nyamaragara kipo mbele hapo. Chini huku tulikopita ni kijiji cha Rusaunga, na chini hapo mnasikia ni magari yananguruma, ni barabara kubwa ya kutoka Rusaunga inayoelekea Rwanda na Burundi kupitia vituo vyetu vya Rusumo. Eneo hili tumekuja tunazungumzia ni eneo mahususi kwa tukio la jana ambalo ni la kuuawa kwa majambazi 7 ambayo yalipambana na kikosi chetu jana usiku, yalikuwa yanajiandaa kufanya uhalifu kwenye barabara hii kwa maana ya kuteka magari ambayo na lengo lao ilikuwa ni magari yanayokwenda kwenye mnada wa Benako na magari mengine ambayo wangeona kwamba yana mali za kuweza kupora. Ni kwamba tukio lilivyo ni kwamba askari wetu Biharamulo walipata taarifa mapema wiki hii ambayo ilikuwa inaelezea kwamba kuna kikundi cha watu wahalifu wenye silaha walikuwa wamejiorganize, wako ndani ya maeneo ya mapoli haya. Walikuwa wanajiandaa kuteka magari hayo, na baada ya askari kupewa taarifa hizo walijiandaa kama kawaida, wakaanza kufuatilia. Baada ya kuwa wamefika maeneo ambayo kulingana na taarifa zilivyokuwa kwamba eneo hili walikusudia kufanyia uhalifu, na kwa sababu magari kwa vyovyote waliamini kwamba magari wakati yanapita hapa hayawezi kupita na mwendo kasi kutokana na hali mbovu ya barabara. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa zilizokuwepo, askari waliweka mtego eneo hili, na bahati nzuri majira hayo ya saa 7:30 usiku, wakati tayari askari wako kwenye mtego, wale majambazi baada ya kufika maeneo haya na wao wakijiandaa kufanya uhalifu wao, ghafla waligundua kwamba tayari walikuwa wako ndani ya mtego, na baada ya kugundua hilo walianza harakati za kutaka kujinasua kurudi nyuma, na wakati wanafanya hivyo walianza kujihami kwa kufyatua risasi, na askari wetu ambao tayari walikuwa wamejipanga vizuri walijibu, na katika kushambuliana huko risasi kadhaa ziliwapata wale majambazi, walijeruhiwa na baadaye walifariki muda mfupi. Jumla ya majambazi ambao walifariki ni 7, na ni majambazi ambao mpaka sasa hivi bado hawajatambulika. Hivi tunavyozungumza miili yao iko chumba cha maiti Biharamulo kwa ajili ya utambuzi. Baada ya kutulia kwa eneo la tukio, upekuzi uliofanyika katika eneo la tukio, askari walifanikiwa kupata silaha moja ambayo ilikuwa karibia na majambazi mawili ambayo yalikuwa yamejipanga pembeni kidogo na barabara. Bunduki hiyo ni ya kivita, ni bunduki aina ya AK-47 ambayo ilikuwa na magazine yake, na ndani ya magazine kama mnavyoona kulikuwa na risasi 11. Bunduki hii katika kuijaribu ni bunduki ambayo ni nzima kidogo kwa sababu ya utunzaji, lakini ni bunduki nzima kama unavyoiona inapiga. Ni bunduki ya kivita aina ya AK-47. Lakini mbali na silaha hiyo, vile vile kulikuwa na bomu la kutupa kwa mkono, ili kwa lugha ya kitaalamu inaitwa hand grenade. Bunduki ambayo ikifyatuliwa fuse hiyo inalipuka. Ni bado bomu ambalo liko vizuri na ni silaha ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kufanyia kazi ya utekaji wa magari eneo hili. Nipende kutoa wito kwamba na onyo kwamba tuko imara, tumejipanga vizuri. Eneo hili lina ulinzi wa kutosha.
Askari wetu wako timamu kimwili, kiakili na kimafunzo pia. Kwa hiyo yeyote ambaye anakusudia kuja kufanya mambo ya hovyo eneo hili atarajie kukumbana vile vile na mkono wa chuma. Jinsi anavyoingia na ndivyo atakavyopokelewa. Ni kama hao wahalifu jana walijipanga kufanya uhalifu wao, tulijipanga kuwakamata, lakini baada ya kutoa maelekezo ya kujisalimisha na kuanza mashambulizi, walijibiwa kwa nguvu ile ile waliokuwa nayo.